Kwanza ifahamike kuwa swala la uzazi halibagui watu wenye ulemavu. Kwa hiyo hata walemavu na wenyewe wanazaliana. Kwa hiyo uzazi wa mpango ni muhimu sana kwa makundi yote bila kufanya ubaguzi wowote. Kwa hiyo elimu hii ambayo imeletwa leo hapa Manispaa Sumbawanga ni muhimu sana na ni jambo ambalo linapaswa kuendelea ili pia kuhakikisha kuwa watu wenye ulemavu wanalijua jambo hili la uzazi wa mpango, hususan kwa akina mama na hata sisi akina baba ambao mara nyingi kwa mila na desturi za Afrika ni vigumu sana kuitikia kwenda kupanga uzazi wa mpango kwa akina baba. Kwa hiyo limekuwa ni jambo zuri sana kuileta hii elimu kwenye halmashauri yetu ya Manispaa Sumbawanga. Mara nyingi kundi hili limekuwa likiachwa pembeni kwa kila kitu. Kwa hiyo tunashukuru sana. Na kuhusiana na bima ya afya hususan hii CHF, bima ya afya ya jamii, ni mkombozi sana kwa makundi yetu ya watu wenye ulemavu, kwa sababu wengi hawako kwenye mfumo rasmi wa serikali. Kwa hiyo unakuta hawana bima zile ambazo zinatolewa na NHIF. Badala yake CHF ni muhimu sana kwao na lingehamasishwa na liwe la aina yake nchi nzima kwa makundi haya watu wenye ulemavu, na madaktari na watoa huduma wote wanapoona hii kadi ya CHF ameenda nayo mtu mwenye ulemavu, wasimbague wala wasimwambie dawa hamna, wala wasimwambie hiyo bima ni ndogo haina uzito, wamhudumie kwa sababu ni mpango wa serikali kuanzisha hizi bima za CHF. Kwa hiyo limekuwa ni jambo zuri sana, na pia tumefundishwa masuala ya ujasiriamali na mimi mwenyewe ni afisa maendeleo ya jamii Manispaa Sumbawanga hapa. Kwa hiyo tumekuwa tukitoa elimu hii na leo wamekuja kuongezea kwa kundi zima hili la watu wenye ulemavu elimu ya ujasiriamali, maana uhuru wa kweli ni uhuru wa kiuchumi. Unapokuwa na uchumi imara ndipo unapokuwa huru.